Lima TV, uvungu wa habari.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, tumepata alama tatu muhimu kweli kweli dhidi ya Geita Gold, na hii inakamilisha ziara yetu ya mechi nne katika ukanda wa Ziwa. Tumeshinda dhidi ya Mashujaa, tumeshinda dhidi ya Tabora na tumeshinda dhidi ya Geita Gold na tumepata sare dhidi ya Azam FC. Malengo yetu wakati tunaondoka Dar es Salaam tunakuja huku kanda ya Ziwa ilikuwa ni kuvuna alama 12 katika michezo minne, lakini Mungu saidia, tumevuna alama 10, tumepoteza alama 2. Maanake ni kwamba tumevuna alama nyingi zaidi kuliko ambazo tumepoteza. Hii maanake ni kwamba tuna kila sababu ya kuwapongeza wachezaji wetu, benchi la ufundi na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi ya leo ambayo imemalizika hivi punde dhidi ya Geita Gold, mwanzoni kila mmoja alifikiria mechi ingekuwa nyepesi hivi kutokana na aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye, lakini kama haitoshi matokeo ya mpinzani wetu kwa siku za hivi karibuni. Lakini nilieleza wazi mwanzo kwamba mechi itakuwa ngumu kwa sababu ya uwepo wa kocha mpya ndani ya Geita Gold. Tunamfahamu Dennis Kitambi ni moja kati ya matechnician wazuri sana, moja kati ya makocha wazuri sana, na hii inakuwa ni mechi ya pili tumecheza naye. Mechi ya kwanza alitusumbua akiwa na Namungo tukapata alama moja. Kwa mechi ya leo kama sio ubora wa wachezaji wetu, manake ni kwamba mwalimu Dennis Kitambi alikuwa anakwenda kufaidika tena kwa mara nyingine kwa kuiadhibu Simba Sports Club kwa kupata sare, lakini nyota wetu akapambana kwa dakika 90. Haikuwa nyepesi hata kidogo. Ukiona mechi goli inafungwa dakika ya 80 huko, basi jua kabisa hiyo ngoma ilikuwa ngumu kweli kweli, na mechi ya leo ilikuwa ngumu hasa hasa. Mwanzoni ilionekana kama nyepesi hivi, Geita walionekana kama kukubali hivi, wakionekana kukaa nyuma kwa muda mrefu, lakini huo ndio ulikuwa mpango kazi wao na ulifanya kazi kwa kiwango kikubwa sana, na wakafanikiwa na akawa wanaelekea kwenye kufanikiwa. Lakini ari ya upambanaji wa wachezaji wetu wakaweza kufungua loki na hatimaye tukapata ushindi wa goli moja. Sisi kama Simba tunajivunia ushindi huo na tunafurahi pakubwa kwa ushindi huo kwa sababu tumepata alama tatu. Tunaelekea katika duru ya pili, na kimsingi baadhi ya timu zimeshaanza duru ya pili. Maana yake ni kwamba hapa tupo kwenye kipindi cha duru ya pili. Duru ya pili mara zote kwenye ligi yoyote huwaga inakuwa ngumu kweli kweli, kwa sababu huwa ni duru ya kimaamuzi. Yaani kuna mtu hapo anapigania ubingwa, kuna mtu anapigania top 4, kuna mtu anapigania kutoshuka daraja. Kwa hiyo kila unayecheza naye kwenye duru ya pili anakuwa na malengo yake. Kwa mechi lazima iwe ngumu. Muhimu unachukua alama zako tatu, unaangalia mechi ijayo.
Na tulizungumza na afisa habari wa Geita Gold Samuel Dida, alisema kwamba nyinyi leo kuweza kupata ushindi ngumu walau sare, lakini pia moja ya kauli aliyoitoa, bonus imeongezeka katika mchezo wa leo. Kwa namna ambavyo wamecheza na nyinyi, kile ambacho waliahidia ndio maana kimewapushi ama la, kwa ambavyo umeona?
Viko vitu viwili. Cha kwanza ni wao uhitaji wa alama. Ukiwaangalia kwenye misimamo Geita hawako vizuri sana. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo inawapush automatic wachezaji kufanya vizuri, na sidhani kwa uwekezaji ambao wameufanya Geita wako tayari kuona timu yao inashuka daraja. Kwa hiyo automatic wachezaji wanapambana kwa ajili ya kuinusuru Geita Gold. Lakini bonus, binadamu yoyote huwa anapenda kuwa motivated. Kwa hiyo wachezaji wameahidiwa, wamekuwa motivated na wenyewe wamepambana.
Lakini kwa mechi yenu iliongezwa
Yes, kwa sababu ni mechi kubwa, yeah. Yaani bonus ya Geita dhidi ya Ihefu haiwezi kuwa sawa na bonus ya Geita dhidi ya Simba. Wanacheza na timu kubwa, mechi ni ngumu, wanacheza na wapinzani wakubwa. Kwa hiyo huwezi kwenda kuwapa wachezaji wako bonus ya shilingi 10,000 wakati umemtuma aende akamfungia Simba Sports, utakuwa na mdhulumu. Kwa hiyo kuongeza bonus ilikuwa ni haki yao kwa sababu wanacheza na timu kubwa. Lakini yote kwa yote, sikio halizidi kufa. Hata wangewakabidhi mashimo yote ya Geita Gold, yani mashimo yote ya mgodi wangewakabidhi eleza hapo.
ya migodi
Lakini ukiachilia mbali duru ya pili ni kwamba timu nyingi zimeimarika, timu nyingi ziko sawasawa kwenye level ya ushindani. Kwa hiyo usitegemee, unaweza kumkuta mtu kamzabua nne papa kachanganyikiwa, shughuli imeisha. Ehe, lakini usitegemee hiyo kwenye kila mechi. Kwa hiyo muhimu.
Ni kutimiza malengo, na kutimiza malengo ni kupata alama tatu. Unamshukuru Mwenyezi Mungu. Vita kubwa ya kwenye ligi ni alama tatu, magoli huwa ni supplement. Kwa hiyo tumepata alama tatu, inatosha, tunaangalia yajayo, na ndio maana nasema muhimu alama tatu.
Babacar mali ile hivi aliwaambia Diouf kwamba hii mali ichukueni, imemkaba Ronaldo.
Babacar Sarr amefunga goli lake la kwanza. Na of course tulikuwa hatumdai magoli Babacar Sarr kwa sababu yeye kazi yake anaifanya vizuri kabisa huko ya kukata umeme, anasaidiana na TANESCO kukata umeme.
Wapi? Wapi?
Anasaidiana na TANESCO kukata umeme Babacar. Na Babacar Sarr akati umeme wa nyumba moja moja, anakata kwenye grid ya taifa, yani basi nchi nzima hiyo ni kazi ya Babacar Sarr. Ukiona kwenu hakuna umeme, basi jua Babacar Sarr ameshafanya kazi yake, wala sio bwawa la Mtera, ni Babacar Sarr amefanya kazi yake. Kwa leo kwenda kufunga inakuonesha ni kwa namna gani Babacar anatimiza majukumu yake, alafu anakwenda kufanya ya ziada kwenda kuisaidia timu, kwa sababu angekuwa kiungo mwingine mkabaji wa kishamba shamba angebaki zake tu kwenye wa kishamba shamba, yani wa kishamba shamba, yani sio kishamba TV, wa kishamba, yani yule ambaye anakaa sehemu moja tu kama akapigiliwa msumari, lile goli asingefunga. Lakini kwa kuwa ni kiungo ambaye anachukua mali anaondoka na kwenda kuisaidia timu, na ndio maana wakati ile mali inaanguka yuko pale anafunga, Simba inapata bao moja, msumari wa moto. Kwa wale ambao wanafahamu neno msumari wa moto ama msumari wa jeneza, huwa ni mmoja mkubwa, nchi 17, unapiga pa shughuli na kuwa imeishia hapo.
Umeshindilia msumari wa jeneza.
Wa toki mtu hiyo kaka, tunakwenda kuzika hivyo hivyo.
Kwa kashindilia msumari wa jeneza, lakini kakata umeme Geita nzima.
Tanzania nzima, grid ya taifa, grid ya taifa. Hakuna grid ya Geita, ni grid ya taifa.
Sio bwawa la Mtera.
Hapana.
Kwa ukijikuta Tanzania huko sehemu yote hamna umeme, basi wajue
ni Babacar Sarr amefanya kazi yake, mashine hiyo.
Alama 10 kwenye alama 12 ambazo mlikuwa mnazisaka. Bila shaka mnajipongeza pakubwa.
Ya, tunajipongeza japo tungependa kuona tunapata zaidi zote 12, kwa sababu binadamu ameumbiwa matamanio zaidi. Kwa hiyo tungepata zote 12 tungejivunia pakubwa sana, kwa sababu yangekuwa ni mafanikio ya 100%. Lakini tumepata 10 katika 12, maana yake ni kwamba tumefanya kazi kubwa kweli kweli. Na sasa tunaangalia mechi zijazo. Mbeleni hapa tuna mechi mbili, tuna mechi dhidi ya JKT Tanzania na baada hapo tuna mechi dhidi ya Mtibwa Sugar. Tuchukue alama 6 hizo za back to back. Baada hapo tuangalie mipango mingine yamekaaje.
Ahmed, nyinyi mnaishi vipi na wachezaji? Wakiondoka wasemi kwamba mnatutumia message mbaya, jamani sisi tulipita tu hapo kutafuta maisha. Simba mnaishi vipi na wachezaji?
Swali lako nimeelewa, unataka tumzungumzie Mayele. Kimsingi ni kwamba nimesikitishwa sana mimi kama Ahmed Ally na taarifa aliyotoa Fiston Kalala Mayele, na hii inaonyesha ni kwa namna gani wenzetu wa nyuma mwiko bado wana ushamba mwingi sana, na hakuna neno jingine la kuwaita zaidi ya ushamba, and I'm very confident kuwaita kwamba wana ushamba mwingi sana. Mimi nitawapa mfano mmoja. Simba Sports Club tulimuuza Mbwana Ali Samatta akiwa kijana mdogo, akiwa na uwezo mkubwa, ambaye ulikuwa unamuona kabisa huyu atakuja kuwa tishio miaka ya baadaye. Alikuwa ni mchezaji very potential, umri wake unaruhusu. Simba Sports Club tukafanya biashara, mtoto akaenda TP Mazembe. Yaani kwa ufupi ni kwamba mpaka hii leo Simba Sports Club kwa zaidi ya miaka 10 tungekuwa tunaendelea kula mema ya Mbwana Samatta, lakini kwa sababu ya misingi ya kimpira tukaamua kumuuza. Na baada ya kumuuza Mbwana Samatta tukaendelea kumfuatilia na kumpenda akiwa TP Mazembe. Kwa lugha nyepesi ni kwamba Simba tukahamia TP Mazembe kwenda kumsupport Mbwana Ali Samatta. Hilo likaisha, na mpaka sasa Samatta Simba bado ni nyumbani kwake. Simba Sports Club tulimuuza Selemani Matola Veron akiwa wa moto kweli kweli. Tanzania nzima kulikuwa hakuna Kiungo kama yeye Tanzania hii, lakini Simba Sports Club tukauma jongo, tukamuuza Matola akaenda akiwa mtu wa maana kweli kweli, yani mpaka Simba wengine tunashangaana tunamuuzaje huyo mtu, lakini hiyo ndio misingi ya kimpira, tukamuuza akiwa kiungo wa moto kweli kweli, mwenye kazi moto, tukamuuza akaenda Qatar, na baada ya kwenda Qatar Simba tukaanza kushangilia ligi ya Qatar kwa sababu yuko pale mwenye kazi moto.
Boko ya Azam
Simba Sports akiwa wa moto kweli kweli, Haruna Moshi bonge moja la namba 10, namba 8, anapiga kushoto, anapiga, ana hatari vibaya. Wengi mlikuwa hamjazaliwa wakati Haruna Moshi anapiga mpira. Simba Sports Club tukamuuza Haruna Moshi kwenda Sweden na tukaendelea kumpenda na baadaye akarejea. Simba Sports Club tumeuza Kaseja tukampeleka nyuma mwiko akaenda, na tukaendelea kumpenda akiwa kule nyuma mwiko, baadaye akaja akarejea nyumbani.
kampeleka huko
Kwa hiyo haya maisha, yes, yuko Emmanuel Okwi, lakini acha hiyo, iko mifano mingine ya karibu zaidi. Leo tu kubwa kweli kweli, lakini tukawauzia Luis Miquissone na tukaendelea kumsupport akiwa kule kule, na sasa amerejea unyamani. Huo ndio mpira wa huwezi kumng'ang'ania mchezaji kama umemtolea posa. Sasa hawa wenzetu wana hulka za kishamba shamba, yani hakuna jina jingine, wana hulka za kishamba shamba sana. Na hii Mayele ni kwa sababu tu ameamua kutoa, na naongea kwa uchungu, mimi waga sihusiki sana masuala ya hawa, lakini hili linaniuma kwa sababu Mayele ameongea kwa uchungu mno, na Mayele ni kwa sababu tu ameamua kutoa mlio, lakini wapo wengi ambao wamewahi kufanyiwa vitu vya hovyo na watu wa nyuma mwiko.
Mia sana.
Nitakwambia, nenda kaangalia usajili wa Frank Raymond Domayo kutoka nyuma mwiko kwenda Azam FC. Nenda kaangalie usajili wa Bernard Morrison kutoka hapo wakamba mpaka mkataba feki, au watu walivyokuwa hatari. Nenda kaangalia usajili wa Faisal, mpaka vitisho vimetumika kwa ajili ya kumzuia Faisal Salum. Sasa hiyo haiwezi kuwa football. Mchezaji hata kama unampenda vipi, kuna wakati lazima ataondoka aende akafanye maisha yake sehemu nyingine. Nini unapaswa kufanya ni kukubaliana na matokeo. Hakuna mchezaji ambaye ameumbwa kucheza timu moja, hayupo mchezaji wa hivyo. Mchezaji akiwa mzuri sana utauza ama ataondoka. Mchezaji akiwa mbovu utamwacha kwenye timu yako. Kwa hiyo wasione raha kuwa wanawaacha wachezaji tu, wanawapa thenka. Mbona hawamng'ang'anii Kambole? Mbona hawamng'ang'anii Kambole? Mbona hawamng'ang'anii Konkoni? Mbona hawamtupii majini Konkoni? Mbona Hipe hawakumng'ang'ania? Mbona hawakumtupia majini Hipe? Yule beki wa Chan mbona wamemwacha kimya kimya, hawajasema chochote? Yuko David Papa Falcao Molinga, mbona hawakumtupia majini? Iweje kwa Mayele wakamfanyie vitu vya hovyo? Kwa na hili sisi tutasimama bega kwa bega na Mayele, tutasimama bega kwa bega na Mayele kuhakikisha kwamba wanamwacha uhuru.
na nani
Wao wamemkuta Mayele kutoka timu nyingine. Just imagine ile timu ambayo Mayele alitoka na wenyewe wangemtupia majini na wao wakamtupia majini, Mayele angekuwa mtu gani kama sio mfu mpaka muda huu? Kwa hiyo wamwache Mayele afanye kazi yake. Amefanya kazi kubwa akiwa na timu yao. Wanapaswa kumshukuru Mungu, wanapaswa kumshukuru Mayele.
kipenda roho Ahmed.
Walimpata Mayele kwa muda ule, amewatumikia, muda umeisha, wamwache Mayele angalia maisha yake mengine. Mayele hawezi kukubali kukaa pale akafa maskini, ameenda kuchukua hela za Waarabu. Kwa hiyo wamwache Mayele afanye kazi, na hili nasema kabisa na tunatangaza.
Mbona kama nina ugomvi?
Nimenunua ugomvi kwa sababu ugomvi wa Faisal nilinunua na nikamchangia mpaka fedha ya kwenda kuvunja, nilitoa hela yangu Faisal mpaka akashinda.
Yalipa bwana.
Nilitoa. Na hili la bwana Fiston Kalala, sisi tunazungumza mpira, mwache mtoto wa watu akacheze mpira. Hakuna namna unaweza ukamng'ang'ania mchezaji akakaa miaka yote, ameshawatumikia, ameshawapa mafanikio, mwacheni na yeye akafanye kazi. Sasa unamtumia majini na namtafuta huyu mtu ambaye anaishi na majini pale nyuma mwiko, yani kwanza anayaweka wapi, anayalisha nini, alafu na sio majini, ni mashetani, kwa sababu majini wako aina mbili, kuna majini wema na majini wabaya.
Tayamudu wewe mwana
Wale majini wema wale ambao walisikia Qur'ani wakaenda kuhadithia,
sasa unatoa dawa. Unatoa dawa.
inna sami'na Qur'anan ajaba, wale hawana shida.
Yani wale hawatumwi. Sasa wale wanamtumia mashetani, wanataka wafanyaje? Wamuue, wamnyonye damu. Yani kwa kweli ni vitu ambavyo vinashangaza sana. Mimi ningependa kuambia watu wa nyuma mwiko lazima wakubali kuachika. Unamfahamu mwanamuziki mmoja anaitwa Lord Eyes? Anaimba umeachwa kubali. Unajua goma hilo eh?
Lord Music.
Nenda kasikilize Lord Music, wewe unafahamu vitu wewe bwana, wewe umekuja umechelewa kuja town.
Maana Lord Eyes yule weusi. Ahmed, uogopi kuitwa chawa Mayele?
Pote la pwete, lakini haki ya Fiston Kalala Mayele lazima ipatikane.
Walimwambia afute.
Emu just, na mimi nimempenda Mayele, amekuwa very straight, sababu kuna watu walitaka kutuangushia. Mimi kwa nini nimemind? Nimemind kwa sababu kwenye post ya Mayele anasema Watanzania niacheni. Tukawa tumehusishwa pale, tumetajwa pale.
Sio timu fulani.
Hiyo ndio sababu yangu mimi ilionifanya ninunue ugomvi kwamba nchi imetajwa pale, nchi inaingizwa kwenye kashfa kwa sababu ya watu wachache wa nyuma mwiko.
Nunua ugomvi. Naona nilipigania taifa.
Na mimi sitaki, sababu tunachotaka sisi tukienda kununua watu huko wajione wanakuja sehemu salama. Unafikiri ule ujumbe wa Mayele wangapi wameuona? Wakongo wangapi wameuona? Nani yule pale beki bora wa Afcon Inonga Baka anaweza akaogopa akasema hii Tanzania kumbe ina watu wa hovyo hovyo kiasi hiki.
Inonga. Naweza asirudi akaunganisha huko huko.
Kurudi lazima arudi, bado ana mkataba. Sasa lazima tupiganie ustawi wa.
Taifa.
Acha watu wacheze, waondoke, waje, waondoke. Na hayo ndiyo maisha ya mpira wa miguu. Kwa hiyo mimi nasema hili hapa tutasimama nalo bega kwa bega. Kwanza mimi hapa naogopa kurudi Dar es Salaam. Naogopa kurudi Dar es Salaam.
Baada ya kununua ugomvi.
Sio kuna ugomvi. Na kuna majini watu wame Can you imagine? Sasa unajiuliza pale jini nani? Yani
Sasa unakopa Dar es Salaam, si mtu katupiwa huko huko akiwa huko huko. Unaagiziwa
kuna muda hayafikagi, yanabaki yana hang hang.
ngani?
Unakutana nalo sasa pale semaji la kafu.
Hivi ikatokea semaji?
Emwe just imagine, watu wana roho mbaya kiasi gani? Kama wanaweza kumtupia jini mchezaji ambaye amewapa mafanikio kwa miaka miwili, mpinzani jiulize tu hilo na usinijibu. Kama wanaweza kumtupia jini, wanaweza wakamfanyia figisu mbaya namna hiyo mchezaji aliyekaa nao kwa miaka miwili sijui mitatu, amekula nao, amelala nao, wameshia kila kitu, yani walikuwa zaidi ya familia, wanamfanyia unyama namna hiyo. Just imagine mpinzani atafanywaje na wale mabwana.
Swali la mwisho, akitamani kurudi labda kwa Tanzania kuja Msimbazi, mtampokea?
Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri, kila timu ingependa, ndio maana unaona watu wanahaha vibaya mno. Kwa hiyo vyovyote akitamani kurudi na wataalamu wakaona anaweza kutusaidia, lakini lazima tutafute mganga
Kuna Gwede pale. Ahmed, unatangaza ulozi.
ya kumwangua. Sasa atakuja na majini
Si kuna maombi? Si kuna maombi?
basi lazima tutafute shehe na padri wa maana
Maana wiki hii umesema mganga
kwa ajili ya kumwangua, sababu mtoto watu ananuka majini.
mara.
Lima TV, uvungu wa habari.